Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada Irene Pancras Uwoya, Mama Krish mwenyewe. Bwana bwana. Kuna baadhi ya mambo ambayo yameibuka ambayo yanamuhusu Irene Uwoya mpaka watu wengine amewaacha midomo wazi na kila mmoja amekuwa akisema kwamba Uwoya huyu nayemfahamu, mbona kama haya mambo hana? Uwoya huyu hakwenda kwa mganga kabisa mpaka akarekodiwa video, anashindwa hadi kurudi katika mitandao kisa video yake kuvuja akiwa kwa mganga. Mbona mambo yamekuwa mazito sana. Sasa story ni kwamba Irene Uwoya amekuwa ni mtu fulani ambaye amekaa kimya sana kwa siku za hivi karibuni, mpaka baadhi ya watu wakawa wanajiuliza Irene amepatwa na kitu gani? Hatujamzoea Irene kukaa wiki hajaposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, hajafanya kitu chochote kile, hajaonekana sehemu za kula bata, nini kinaendelea? So kila mmoja akaa anajiuliza kwa upande wake kwamba au labda ana matatizo ya kifamilia. Si unajua saa nyingine mtu ana matatizo ya kifamilia, kwa unaona ni bora ukae kimya ili maisha mengine yaendelee. Mtu mwingine akatoa comment akasema hapana, yaweza kuwa basi atakuwa anaumwa, ni miongoni mwa matatizo labda ambayo amempata. Kiufuatilia kwa watu wake wa karibu wangekuwa wameshaposti kumtakia, kumwambia ile get well soon nini na nini hivyo, lakini mbona hatujaona hata zile get well soon kwamba tunakuombea upone haraka, mbona hatujaziona? Ana marafiki kama kina Johari, kina Maalim Ismail, watu wengine kina Loi na watu wengine tungeona wameposti, mbona imekuwa kimya sana? Lakini mwisho siku baadhi ya mambo yameibuka na kutuambia kwamba jamani, si tu kwamba amekuwa kimya, bali mambo yamemwendea kombo. Mi nikasema mambo gani tena tutakujua? Habari zilizopo ni kwamba mpaka ile pabu yake ya last minutes imefungwa, katupiwa vitu nje, hali ni tete, madanga yote yamesepa. Watu wana maneno, eti madanga yamesepa. Kubwa zaidi, mbali na hayo yanayoendelea, kuna video yake ambayo inasemekana ipo, kuna baadhi ya watu ambao wameiona. Mimi niwe mkweli, sijaona video hiyo, na hiyo video inamuonyesha Irene alikuwa ameenda kwa mganga. Yule aliyempeleka kwa mganga katafuta watu wakaenda kumrekodi, kamuelekeza kabisa vizuri. Ushoga kazi, kuwa makini na shoga yako uliye naye, ama mashoga wengine mashoga shushushu, ha, hachelewi kukuchafulia. Sasa kama mimi umenielekeza, unakuja tena kuniharibia. Ah, ushoga mwingine sio. Mimi nimepita katika ukurasa wa Instagram wa Irene Uwoya, nimekuta post yake ya mwisho aliiposti ilikuwa ni Januari 4 mwaka 2020, namaanisha mwaka huu. Akawa ameposti picha fulani hivi amekaa kama juu, yani tuseme ni kama vile hoteli fulani hivi zile ambazo zipo jirani na beach, zile ambazo zipo jirani na ufukwe, alafu amekaa juu kwenye sehemu fulani kama kwenye tuseme mabanzi fulani hivi. Alafu hiyo picha ni picha fulani ambayo hata nimeshindwa kuiweka hapa kwa sababu ni picha moja ambayo ina sababu paja lote liko nje, na kama ambavyo unajua Irene anavyovaa. Kutoka Januari 4 mpaka leo mambo yameibuka ni Februari 9, takriban ni kama mwezi mmoja na siku 5 zimepita. Nini kimempata Irene? Hatujamzoea hivi. Na ni kawaida kwa baadhi ya mastaa huwa wanatoka katika mitandao, wanaondoka kabisa, lakini huwa wanaaga. Tumeona juzi Muna Love ameaga, na hata alivyoaga likapatikana jambo, kumbe alikuwa anafunga ndoa na kijana wa Kizanzibari, kumbe yule mume wake ni Mwarabu wa Zanzibari, umeona? Kwa Muna aliaga akasema mimi jamani natoka Instagram kwa muda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndoa. Sasa Irene hajaposti sehemu yote ile kusema kwamba jamani mimi na matatizo haya na haya naondoka Instagram kwa muda. Hajafanya hivyo, lakini tu ni vile ambavyo aliondoka Instagram. So baadhi ya watu wakaanza kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini sasa kabla hatujafika mbali, watu wake wa karibu, unajua kabisa, na maana nakwambia ushoga kazi. Kuna mtu utamwamini 100% kwamba ni rafiki yako, utampatia siri zako, lakini mwisho wa siku kinachotokea ndo wa kwanza kwenda kukutangazia. Kwa kuna baadhi ya watu wake wa karibu ambao wametoa mambo na kusema kwamba jamani, sio ukimya wa Irene huwa ambao mnauona katika mitandao, bali Irene ana makubwa yaliyomkumba. Kubwa zaidi, alimuomba rafiki yake. Ana rafiki yake mmoja ambaye amezoeana, jina lake halijawekwa wazi. Akamwambia mimi mambo kama hayaniendei vizuri, una mtaalamu unafahamiana naye? Umeona? Sasa baada ya kuzungumza vile na rafiki yake, rafiki yake akamwambia ndio, ndo kumpeleka kwa mtaalamu. Kumfikisha kwa mtaalamu, Irene amepanga siku, kwa sababu hiyo siku alienda kwa mtaalamu kubageni bei na kuonyeshwa mtaalamu mwenyewe ndo huyu, anapatikana Vingunguti, anapatikana sijui Pigi Maji, sijui anapatikana wapi. Haya, twende shoga yangu. Wamefika huko, amemuona mtaalamu. Imefika siku ya mtu kwenda kupata, tunasema kuaguliwa, kupatiwa zile dawa, sijui nini, kutambikiwa, kama kupikwa nyungu, mawe 7 apikwe, kuvunja nazi, sijui kuvunja, kupasua ndimu hivyo. Basi baada ya kufika kule, Shosti si anajua Irene anaenda siku fulani kwa yule mtaalamu. Shosti ndo kuandaa watu kwenda kumrekodi dada wa watu. Video ikaanza kusambaa katika baadhi ya magrupu. Sijui tu jamani, kwa video hii watu wameicheleweshaje, wakati video zingine ambazo zinakuwaga zipo kinyume na maadili waga zinawahi sana. Hii ya Irene tu kwenda kwa mganga, watu mmeichelewesha, tumechelewa kuiona Instagram. Ah bwana we, hebu tuonyesheni, kwa sababu ni jambo la kawaida. Watu wanaenda kwa mganga bwana, tena hakwenda kuroga, alienda kujiwekea mambo yake sawa. Kwani kosa hapo liko wapi ndugu zangu? Hebu tuambianeni. Unajua kuna muda mwingine mtu akisikia kwenda kwa mganga Mganga anaona kama mwanga. Umeenda kumroga mtu, umeenda kutoa uhai wa mtu, umeenda kufanya kusafisha nyota yako, umeenda kufanya mambo yako yaende sawa. Nendeni bwana, kaagueni tena, nenda piga ndimu, pasua nazi iwezavyo. Sasa kwani upate shida? Kwa yule shosti ambaye alikuwa anajua Irene anaenda kwa mtaalamu, si ndo kuenda kumfanyia makamera Irene kurekodiwa mwenzangu, he, kidogo apate mpasuko wa moyo. Ni star, aibu hiyo anaipeleka wapi? Oh, Irene naye kumbe aenda kwa waganga, sio na nini, si wanajifanyaga wao hawajui waganga. Basi baada ya kumurikwa na kamera Irene ndo mambo yakawa mazito, akaona haina hata haja ya kupost katika Instagram kwa sasa hivi, nikae kwanza, nikae mambo yaende vizuri. Kwa mujibu wa ripota wa kwanza ambaye ni mtu wake wa karibu ambaye alituletea taarifa hizo kusema kwamba alinyabwa, alimurikwa akiwa anaenda kwa mganga na kamera, mwisho wa siku mambo yakatokea hayo kwa mujibu wake. Lakini mimi nikasema da, mbona la sasa hajamfanyia vizuri huyu shosti. Sasa kuna mtu mmoja ambaye alikuja akaposti akasema, jamani, eti imekuwaje? Bongo nyoso, mambo magumu kabisa. Aliyemuonyesha kwa mganga ndo aliyevujisha ramani, tarehe na saa. Yule demu ana roho mbaya sana sababu ya hips zake za mashavu. Watu wakajiuliza ni nani huyo mwenye hips za mashavu ambaye aliweza kumuonyesha Irene kwa mtaalamu na mwisho siku akaenda kufanyaje, kuvujisha ramani mpaka watu wakaenda kumchungulia na kumulika na kamera zao. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kila mmoja akawa anaachia comment yake kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikasema hebu ngoja niende katika Instagram page yake niweze kujua labda nini kinaendelea. Ndo nilipoenda nikakuta posti yake ya mwisho kweli aliposti kuwa ni Januari 4 mwaka 2020. Kwa hiyo ni takriban kama mwezi mmoja na siku 5 zimepita. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza, na kweli Irene hajazoea kukaa kimya kiasi hichi, kwa sababu ni mtu ambaye ataposti picha leo yupo kwenye nyumba, kesho yupo kwenye gari, kesho yupo mlangoni, kesho yupo baa fulani na kunywa bia, kesho yupo hoteli fulani. Ni mtu fulani ambaye yani ni boss ladies, unajua ni watu fulani ambao bata haziishi sana, hazikatiki kwao. Kwa hiyo hapa katikati mambo mengi yametokea, lakini pia ni kweli Januari ilikuwa ngumu kwa kila mmoja, kwa watu ambao labda wanasomesha, wanalipa kodi kwa namna moja ama nyingine. Januari huwa inakuwa ngumu sana kwa sababu unakuwa umemaliza pesa kwenye ile sikukuu Christmas, mwaka mpya, umekula bata uwezavyo, na unapofika Januari unatakiwa ulipe kodi, umlipie mtoto ada. Kwa mwisho siku mambo yanakuwa mazito. Watu wengi Januari huwa kama vile wanakaa kimya kidogo kupunguza zile bata. Kwa hiyo ni kawaida. Sasa angepunguza bata, lakini si kupunguza kuposti. Kuna mtu mmoja akatania akasema kwamba maziwa yamepanda bei, kwa hiyo amekosa maziwa ya kuogea, uso wake umechunta, ndio maana haposti picha, unajua. Sasa hii ya maziwa, kama unakumbuka, Irene alifanya interview na Zamaradi Mketema akasema yeye anaogea maziwa, sasa ngozi yake imekuwa laini kiasi hicho. Lakini sasa nikumbushe, mwaka jana Irene alitengeneza tension kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba anaolewa. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi Novemba. Ilipofika asubuhi ya ile tarehe 26 mwezi Novemba, Irene akaposti picha yuko na mwanaume fulani hivi, kama unazikumbuka zile picha. Mwanaume fulani hivi mzungu mzungu, tukaambiwa kwamba ni meneja wa hotel moja iliyoko huko jijini Arusha. Watu wake wa karibu wakaanza kumpongeza, ndoa njema, kila laheri, Mwenyezi Mungu akusimamie. Wote kina Tess Chocolate, kina Mariam, sijui kina Steve Nyerere, kina nani, Zamaradi, yani kila ambaye anamjua Irene akawa anaposti vile. Watu wakasema Irene ameolewa tena. Unaona, anaolewa mara ya tatu baada ya ile ndoa yake kuvunjika, kwa sababu baada ya kuolewa na yule mzazi mwenzake Ndikumana alikuja kuolewa hapo katikati na Dogo Janja, tena ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo watu wakawa wanataka kujua nini, lakini mwisho wa siku, usiku wa tukio lile halikuwa tukio ambalo watu walitarajia kusema kwamba ndoa, sherehe nini, kumbe alikuwa akilaunch reality show yake ambayo tukafahamishwa kwamba itakuwa inarushwa na Wasafi TV. Watu wakasema ha, yani umepoteza muda, umechukua tension ya watu kiasi hicho, halafu sasa hivi kumbe uko na launch nani reality show. Basi kila laheri, kila mmoja akampongeza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kipindi katika ile event yake Irene alionekana kuwa na tumbo kubwa sana. Watu wakasema kwamba mbona anapostigi picha tumbo imeingia ndani, alafu huku amekuwa na tumbo kubwa ni nini? Kumbe Irene akaja kuposti akasema yeye ni mjamzito. Kwa kumbe lile tumbo lilikuwa ni la ujauzito. Kwa hiyo baadhi ya watu wakasema kwamba kwa zile picha alikuwa na posti ni za zamani, ila hizi ni za sasa hivi, ndio maana amekuwa na tumbo kubwa baada ya kumulikwa na kamera zile za live. Lakini kitu kingine ambacho watu wakasema kwamba mbali tu na hizo tuhuma za kwenda kwa mganga, Irene anaogopa kuposti kwa sababu ujauzito wake umekuwa mkubwa. Toka mwezi Novemba tumbo kwa imeanza kuonekana, sasa hivi tumbo limeenda linaonekana kwa kasi. Kwa hiyo ameona ni bora asiposti, akae kimya mpaka pale ambapo atajifungua. Hataki watu wajue kama ni mjamzito na ujauzito wake umekuwa mkubwa. Kwa kila mmoja amekuwa akisema lake kwa upande wake, lakini kubwa zaidi ni huu kimya wake. Amekuwa kimya sana. Irene hatujamzoea hivyo. Yaani tuseme mwezi mmoja na siku 5 hajaposti chochote, anapostigi. Hapa katikati mambo yametokea, kina Meja Kunta angeposti kumtakia gonna too soon. Meja Kunta angeposti sijui jambo limekuaje.
Kuna wale watu ndugu zetu wamekufa kule Moshi kwa Mwamposa, angeposti. Yani ni watu ambao wamekuwa tukiwazoea wanaposti vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo hili jambo la kusema kwamba Irene amekaa kimya, sijui nini kimetokea katika Instagram page yake, hatimaye limepata ufumbuzi. Irene ujauzito wake umekuwa mkubwa, hataki watu wauone, lakini pia mambo ya kwa waganga yameshika hatamu. Mimi ni mjumbe tu, nimekusogezea zile ambazo zimetokea, ila kubwa zaidi naingia mzigoni. Nataka nikajue kinaga ubaga ni nini ambacho kimemfanya Irene amekuwa kimya kiasi hichi, na je, hizi taarifa za matunguli kubambwa na video zimekujaje, na vipi kuhusiana na ujauzito wake? Yote utajua kupitia YouTube channel yetu. Kaa hapa hapa ndugu yangu, kama bado hujasubscribe nikwambie, bonyeza pale kwenye subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo nakuwa nakusogezea. Hapa ndo kiboko ya mambo yote ambayo yanatokea mjini, utayajua kwa undani zaidi. Naitwa Fatma, bye bye.